Wakaenda. Kadelila akasema hivi, twende nikupeleke mahali simba walipo. Wakaondoka wakapanda ngamia, wakaenda mpaka huko ambako simba zinapatikana. Samsoni akaua simba mbele ya Delila. Delila ndiye aliyeutangaza ujasiri wa nani? Wa Samsoni, kwa sababu walikuwa wawili wakati tukio analifanya. Akaua pasipo silaha. Wale wanajeshi wanakuja baadaye na silaha, wanakuja kukuta simba amekufa. Kenye mbio kakakimbia kwa mkuu wa majeshi yule kule, kanamwambia niwaambie, kanamwambia niwaambie, usione huyu Samsoni ndiye aliyeua. Tena kwa macho yangu nimeshuhudia amemuua Samsoni huyu. Babake alikuwa mfalme, anasema ameua huyu simba kwa mikono yake bila hata mkuki. Msimuone Samsoni. Wa Samsoni kiboko. Kakamwambia babake, niruhusu mimi niolewe na Samsoni. Hivi unanielewa?
Amina.
Alafu unasema alikuwa mpendi. Kile kilikuwa kisasi. Lakini pamoja na yote bado hakumpenda nani? Samsoni hakumpenda nani? Sasa kilichotokea, dada yake walikuwa na yule mlinzi wao. Mlinzi ilikuwa kwa sheria yao anataka muoe yule dada, zawadi yake. Baba mkwe, baba yake wa Delila akawa anampenda mlinzi, ndio yule dada. Samsoni anampenda dada mtu. Story ikaendelea hivi. Baadaye ikashinda wakarudi. Wao nyumbani, mambo akaendelea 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 na katisha story. Harusi ikaandaliwa ya Samsoni na nani? Na dada yake wa Delila. Baba mkwe anataka huyu mlinzi wangu ndo amuoe huyu binti yangu mkubwa. Tunafanyaje? Ngoja tutengeneze tekniki. Tumwambie bwana, huwezi kuwa kirahisi hivi. Unataka ulipe mavazi 30. Si mnasoma hiyo story hiyo imeandikwa sasa. Akamwambia sasa Samsoni, sikiliza, ili ndoa yako ikamilike hapa. Kumbe wanataka mfanyie hila. Hebu sema hila.
Hila.
Akamwambia ndoa yako ikamilike, katafute mavazi 30. Lete hapa. Akaondoka akasema hiyo kazi ndogo. Akaenda akaparamia watu, piga, nyang'anya mavazi, changanya mavazi, akaleta zaidi ya 30. Anarudi yule mlinzi wako kufunga ndoa na mchumba wake.
Amina.
Akaambia huyu ndoa yangu anafunga mwingine.
Amina.
Akasema baba mkuu, ulichonitendea sicho. Kadeli akasema Samsoni, acha usiogope, si mimi nipo. Baba mkwe akasema hivi, usilie Samsoni, basi haya mambo yameshatokea, na kama yameshatokea hamna shida, mimi niko tayari. Sikuna mdogo wake huyu hapa, mchukue mdogo wake ambaye ni Delila. Mbona Delila anakupenda? Akasema hapana, nia yangu haikuwa ya Delila, nia yangu ilikuwa ya huyu mkubwa, kwa hiyo mimi mmenifanyia hivi. Akasema sasa leo ndio mtanijua mimi ni nani. Akarusha yale mavazi kwa hasira, akatembeza kichapo. Alipotembeza kichapo akaua watu wengi kwenye ukumbi ule, piga piga bwana harusi akapiga na dada kama na wazazi wale, kitendo cha kufa wale wazazi na dada yake mbele ya macho ya Delila. Delila aling'ata kidole namna hii, akalamba mchanga, akasema nakwambia Samsoni, nitakuja kulipa kisasi chako. Umeelewa leo?
Amina.
Nitalipa iwavyo vyovyote. Kwa pale ndipo yakaanza mapenzi ya uadui. Samsoni ndipo akakimbilia Gaza. Alipokimbilia Gaza, kumkimbia nani? Yaani kukimbia ile kitu iliyotokea, akakimbilia Gaza. Alipoishi Gaza huko kuna wimbo mnaimbaga anasema alienda Soreti. Sehemu moja ilikuwa inaitwa Soreti, akakaa huko. Alipokaa huko akampenda kahaba. Sio Delila tena, akaingia nyumba ya kahaba mwingine. Kukata tamaa, akafanya maamuzi, kaingia nyumba ya kahaba, akaa anakaa hapo. Wakati anakaa hapo, ameenda kuishi hapo. Wakati huo sasa Delila akaolewa na mfalme. Alipoolewa na mfalme, Wafilisti wakawa wanamtafuta nani? Samsoni, kwa sababu ya maafa aliyoyaonyesha, ili wamuue.
Kamwambia kwa mume wake, akasema hivi, sikilizeni niwaambie, ninyi hamtaweza. Samsoni kiboko yake ni mimi. Halafu akasema hivi, aliyenena maneno haya ambayo na nyinyi mnayasema mpaka leo ni Delila. Akasema hakuna mwanaume jasiri mbele ya mwanamke. Akaambia niapieni, mtanilipa nini nikiwaletea Samsoni hapa akiwa hai? Kila mtu akaanza kuahidi kwa pesa za kipindi kile 1000 moja kila mwanajeshi, wanamwahidi tutakupa.